Karibuni tena tuendelee kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ni ile juu ya kosa la Musa ni lipi hata asiingie nchi ya maziwa na asali. Ni kitu gani Musa alichokifanya hata kumnyima nafasi ya kuingia katika nchi ya maziwa na asali, nchi ya ahadi, yaani Kanaani? Na hii ni sehemu yetu ya pili. Katika tafakuri iliyotangulia tulianza kuangalia ni kwa nini Musa hakuingia nchi ya maziwa na asali, ijapokuwa alikuwa na matarajio makubwa tangu kuanzia Misri. Lakini cha ajabu, Musa alipokea maamuzi ya Mungu kwa moyo wa unyenyekevu na shukrani kubwa. Pengine tungetegemea apate hasira zaidi au aanze malalamiko, lakini Musa hakufanya hivyo. Alimshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Hivi ingekuwa ni wewe, ungefanyaje? Tuseme umefanya kazi yote hiyo ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani na kuhangaika nao jangwani kwa miaka yote hiyo. Waisraeli ambao walikuwa ni wakorofi, ambao waliokuwa na mioyo migumu, waliokuwa wanabadilika mara kwa mara. Lakini sasa basi inapokuja ni nafasi ya kuingia na kufaidi maziwa na asali, unaambiwa basi na wewe hutaingia, pengine kwa jambo ambalo lilifanya mwishoni. Je, ungefanyaje? Tuseme umekuwa ukimwomba Mungu sana kwa sababu pengine mtoto wako ni mgonjwa au yule umpendaye sana ameumwa kwa muda mrefu. Umekazana katika maombi, umefunga kwa wingi na kutumia kila aina ya mbinu kuhakikisha yule mpendwa wako anapona, lakini mwishoni Mungu anamchukua. Hivi je, unafanyaje? Kwa sababu utasikitika moyoni, lakini utafanyaje? Je, unamshukuru Mungu kwa maamuzi yake au basi utakata tamaa na kuchukia sana? Jibu pengine unalo, na pengine hali kama hiyo iliwahi kukupata. Labda basi utatushirikisha katika makundi ya kijamii tunakoposti, au pia unaweza ukashirikisha jambo hilo kwa kucomment katika chaneli yetu. Lakini hebu tutafakari sababu hasa za Musa kutoingia Kanaani. Tuanzie pale mwanzoni kabisa baada ya Waisraeli kuvuka bahari ya Shamu. Tunasoma hivi: mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidim. Napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Hilo tunalisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Tunaona malalamiko na manung'uniko mwanzoni kabisa baada ya Waisraeli kutolewa utumwani na kuvuka bahari ya Shamu. Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa?
Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Kutoka 17 mstari ule wa 4. Mungu alimwambia Musa afanye jambo ambalo tunaomba ulitilie maanani kabisa. Lilikuwa hili: Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe. Chukua na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu. Nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli, na hii tunaisoma katika Kutoka 17 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. Sasa jambo la kutilia mkazo hapa ni hili kwamba Mungu alimwagiza Musa achukue fimbo yake aupige mwamba au jabali na maji yatatoka. Mungu alimwagiza Musa achukue fimbo yake aupige mwamba au jabali na maji yatatoka. Sasa tuangalie kilichojiri wakati Waisraeli walipokuwa karibu kabisa kuingia katika nchi ya ahadi. Tunasoma hivi: kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini. Katika mwezi wa kwanza watu wakakaa Kadeshi, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Hesabu 20 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Sasa hapa tunaona matukio mawili yanayofanana sana. La kwanza linatokea mwanzoni kabisa mwa safari na la pili mwishoni kabisa mwa safari. Ni muhimu kufahamu kuwa matukio haya mawili hayakutokea kwa bahati mbaya, bali kwa makusudi maalum. Musa pia alimwomba Mungu msaada kama kwa tukio lile la mwanzo. Lakini je, Mungu alimjibuje Musa? Sasa tusome kwa umakini kifungu hiki. Bwana akasema na Musa akinena. Sasa anamwambia, twaa ile fimbo, kama alivyomwambia mwanzoni. Twaa ile fimbo ukawakusanye makutano, wewe na Haruni ndugu yako. Sasa akamwelekeza jambo la kufanya, akamwambia, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Hesabu 20 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Mungu akamwambia, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako. Akampa maelekezo akamwambia, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake.
Ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Sasa atwae fimbo alafu akauambie mwamba. Sasa tazama agizo la Mungu kwamba ukauambie mwamba. Sasa tuangalie Musa alifanyaje. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake, tena akaupiga mara mbili. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, na kweli maji yakatoka mengi, mkutano ukanywa na wanyama wao pia. Na hii tunaisoma katika Hesabu sura ya 20 mstari wa 9 pamoja na ule wa 11. Sasa hapa tunaona Musa hatendi sawasawa na alivyoagizwa kufanya. Aliambiwa kauambie mwamba, yeye akaupiga mwamba. Aliambiwa au aliagizwa ukauambie mwamba. Tena aliambiwa chukua fimbo yako ukawakusanye makutano, umchukue na ndugu yako Haruni, ukauambie mwamba. Lakini yeye akaupiga mwamba, tena sio mara moja, akaupiga mara mbili. Hapo ndipo utaona Mungu anatutuma tufanye jambo fulani, na sisi tunafanya yetu kwa maslahi yetu. Hatutulii kuisikiliza sauti ya Mungu na kufanya kazi yake kwa uadilifu na unyenyekevu. Sisi tunaanza mbwembwe zetu na kuharibu. Mungu anakuita ufanye jambo fulani, badala ya kufanya vile ulivyoitwa na vile ulivyotakiwa kufanya, basi unajawa na kiburi cha uzima na kufanya vile unavyodhani kwamba ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kumbe hilo ni chukizo mbele za Mungu. Sasa basi, kwa nini Mungu alimtaka Musa ausemee mwamba na sio kuupiga? Kwa nini Mungu alimtaka Musa ausemee mwamba na sio kuupiga? Tutaendelea na tafakari hii katika tafakuri ijayo. Usikose basi kusubscribe katika chaneli yetu na kubofya alama ya kengele ili basi kila tukiposti usikose kujulishwa. Tumsifu Yesu Kristo.